Bera banini befwe bano bera bali efwe fwesi khutila omwifwi bachaka khukaya.
Mara mingi huwa tunapata wenzetu hapa, na tukipata wenzetu hapa inakuanga wameuawa mahali kwingine, wanaleta kutupa hapa. Sasa sisi tunaomba serikali tusaidie. Serikali tusipotusaidia hii area, sisi hatutakuwa wazuri. Kwa sababu niseme hivyo, kama mimi mwenyewe chama ni juzi nimeshika mwizi, alikuwa anatoka sehemu za mteremko, nilikuwa nimemshika, lakini sasa mara hii tukiongea ako nje. Sasa je, tunaongea tunauliza maaskari, tukimletea mwizi na hiyo mwizi mwishowe mnamwachilia, itakuwa tunafanya nini? Kwa sababu sisi tukiwa mtaanza kusema watu wa pikipiki wanaua watu, na tukifuatilia tushike mtu tumlete police station, akilipa 10,000 20,000 na anatoka.
Si mara ya kwanza wala ya pili, is almost 100 times. Wenzetu wanapatikana hapa wameuawa, wanatupwa huku. Kitu cha kwanza ni security overall ya serikali itembee. Kitu cha pili, serikali itusaidie na machamani wetu wakae waongee, pia hata sisi nasi tujichunge, ni saa ngapi tunafanya kazi hadi saa ngapi.
Maafisa wa polisi mupatroli hiyo barabara ya Pamusi, wizi imesiti, wanakata waya ya stima na hakuna usalama. Saa hii tumepoteza mwenzetu.
Usalama unaanza na wewe mwenyewe, inafaa ujichunge, unafaa uangalie masaa ile ambayo unafanyia kazi, inafaa ujue kama mwanabodaboda ni nani umembeba na unampeleka wapi na ni masaa ya saa ngapi. Katika hali hiyo utakuwa unachunga usalama wako.